Unapokuwa ni mtu mzima na unapokuwa unapata changamoto huku ukeni, utu uzima una mambo mengi sana. Kwanza, unaweza kuwa kuna mambo yanajitokeza na unashindwa kusema kwa madaktari kwamba una changamoto fulani. Muda mwingine unakaa tu nyumbani unajiachia, unahisi kwamba nitaonekana vipi. Ishu kubwa ni kwamba unapokuwa ni mtu mzima na unapokuwa unapata changamoto huku ukeni, mfano labda unaona kwamba kuna hali fulani, kitu kama pulizo ukeni, namaanisha unapoenda kukojoa au unapoenda kujisaidia unajikuta kwamba iko kitu kinajitokeza chini. Hiyo ni hali ambayo tunasema kwamba inawezekana kuta za uke zimelegea au inawezekana mfuko wa uzazi umeshuka chini. Ni vyema sana kuhakikisha kwamba unaenda hospitali uweze kuangaliwa na daktari na kuweza kuambiwa chanzo ni nini na mwisho wa siku upewe tiba. Ukisema kwamba ukae nyumbani hutapata jawabu, utaendelea kuteseka na maisha hayatakuwa matamu. Hakikisha unafika hospitali tukuone, alafu baada ya hapo tukupe tiba sahihi. Nafikiri umenielewa, ila endelea kutufuatilia uweze kupata elimu zaidi.